Mwenzangu, sasa itakuwaje? Mwenzangu, na hasa akija kusikia Mfalme Mbogo kwamba mtoto aliyezaliwa ni mlemavu. Sasa sisi itatugharimu. Sisi tuna makosa gani? Tumemzalisha tu. Ndio. Inatuhusu nini sasa? Afadhali mume wake huyo anakuja. Hivyo
Habari zenu kina mama?
Ni salama baba.
Karibuni sana.
Asante.
Mbona mpo hapa nje?
Hapo tukwambie tu kwamba hongera.
Hongera?
Mkiwa amejifungua mtoto wa kiume.
Oh. Nashukuru sana. Nashukuru kwa Mungu kwa kweli. Mtoto wa kiume? Nimefurahi sana kwa kweli.
Lakini bahati mbaya mtoto mwenyewe ni mlemavu.
Mlemavu? Mungu wangu. Nitakuwa nimekosa nini jamani kwa Mungu?
Ulemavu sio makosa. Ni mipango yake yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu.
Lakini najua ni tatizo kubwa sana hili. Ngoja nikamchukue mtoto wangu niondoke naye.
Utamchukuaje mtoto mwenyewe bado mchanga?
Salama.
Mfalme, kuna matatizo.
Matatizo?
Ndiyo mfalme.
Matatizo gani hayo?
Mlinzi wako mkuu amekusaliti.
Amenisaliti?
Ndiyo mfalme. Nimeshuhudia kwa macho yangu mke wake amejifungua mtoto mlemavu.
Amejifungua mtoto mlemavu mkewe?
Ndiyo mfalme.
Nasema umefanya kazi nzuri. Wewe nenda. Walinzi. Ndio. Hii kazi tuifanye mara moja. Nasema twendeni tukamtafute haraka sana. Twendeni.
Mfalme hayupo, na isitoshe ametoka na mtoto wake.
Ametoroka? Ndio. Nasema twendeni tukamtafute, na akipatikana tu apewe adhabu kali. Twendeni. Sawa, sawa. Twendeni.
Habari yako?
Nzuri. Nikusaidie nini?
Sisi hapa ni wageni na tumetokea katika kijiji cha mbali na tumetoroka kwa mfalme kutokana na matendo aliyokuwa akiyafanya. Ni matendo ya kikatili, kwani alikuwa akinyanyasa watu ovyo pamoja na kuua kikatili. Kwa tumeamua kukimbia na hatujui ni wapi ambako tunakoelekea. Tafadhali, tunahitaji msaada wako, tusaidie.
Poleni sana.
Nakuomba.
Karibuni mkae. Karibuni, twendeni.
Asante, asante.
Usiogope, twendeni.
Asante.
Eti vijana mmetokea wapi?
Tumetokea katika kijiji cha Ngomelo.
Ngomelo?
Ndio. Kutokana na mfalme, kwani alikuwa akinyanyasa watu ovyo pamoja na kuwaua. Hali hiyo ilitufanya sisi tukimbie na kuweza kutoroka na kutokomea msituni. Hatukuweza kujua wapi ambako tulikokuwa tunaelekea. Mama yangu unanikumbusha mbali sana. Kila wakati ninapofikiria namkumbuka sana mama yangu.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwani Mama yangu hayupo tena duniani. Marehemu mama kabla ya kufariki aliniambia kwamba kulikuwa na baba yangu alikuwa akiishi katika kijiji cha Ngomelo. Aliamua kuondoka kutokana na mauaji ya mfalme pamoja na matendo. Na sielewi mpaka sasa baba yangu ni mzima au amekufa.
Babako anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Mzee Nenge.
Mzee Kinenge?
Vipi, unamfahamu? Tafadhali naomba unionyeshe baba yangu wapi ambako aliko kama unamfahamu.
Ni mimi Mzee Kinenge.
Eh? Hapana. Baba. Baba!
Mwanangu. Mwanangu Matayo.
Baba kwa nini baba aliondoka? Wewe umeshazoea sana kula. Hapa nakula mimi mwenyewe.
Ah, za asubuhi.
Salama. Shikamoo.
Marahaba.
Ndio, shikamoo.
Marahaba, mmeamkaje?
Ah, salama tu.
Asante. Ah, naona vijana mmeshazoea hiki kijiji cha Mtamba hiki.
Da, tumezoea sana mzee wangu.
Naona kumeshakucha, naenda shamba.
Oh, unatoka?
Natoka.
Ah. Sawa sawa.
Lakini kijana mwenzenu yupo.
Ah, atakuwepo eh?
Atakuwepo. Tutakuwa naye.
Ah, basi haina taabu. Haina taabu. Ah, nakutakia safari njema.
Basi tunashukuru mzee.
Haya, kama mihogo nini nadhani mwenzenu atamuelekezeni, mtachimba kidogo mashina mawili matatu mtapika.
Haya mzee.
Haya.
Miogo mimi nitachukua kile la kula sana, nilisitaki ile achukue miogo kwa. Nitachukua mimi mwenyewe ndio nitapika. Mimi mwenyewe nataka nile.
Haina neno.
Ana tabu yule mzee wangu.
Haya.
Haya haya.
Asanteni.
Haya.
Hiyo uipati.
Ah, mimi nakula hii hapa ya ukauka. Hiyo mimi sipendi.
Unaweza kumaliza yote hiyo. Suka.
Ah. Vipi mwanangu?
Salama, vipi hali?
Shwari.
Kwema?
Kwema. Nashukuru.
Salama bali.
Ah, fresh. Natoka mama moja naenda shambani kwa kuni.
Ah. Mimi naona mtu ndio wote mimi nikusaidie.
Ah, kwa vile mmechoka subirini tu mimi nitaenda ukata. Msijali, pumzikeni.
Ah, lakini si tungekwenda wote jamani tukakate kuni.
Msiofani, pumzikeni tu mimi nitaenda.
Hapana bwana Suka, eh?
Ah.
Ili tuende bwana kidogo tukakusaidia saidia angalau kukata kidogo kuni bwana.
Msijali, mimi sasa hivi narudi, tunatoka pamoja tu. Kwani mbali sio mbali bwana.
Eh? Haya. Haya, asante.
Haya, baadaye basi.
Haya bwana, sitatukuta.
Haya.
Ah, sio kuda.
Leta kiberiti! Lete! Lete! Lete kiberiti! Wacha ungue moto wa jehanamu. Lete mtoto!
Mwanangu baba, mwanangu jamani. Mimi jamani. Mume wangu jamani, mwanangu. Mfalme anionea mimi jamani. Mfalme wangu. Waniulia mwanangu mimi. Jamani, nisaidieni mimi jamani, nafanya nini? Jamani, mwanangu mimi. Mwanangu lala hapa. Wewe mwanangu una akili. Mimi nafanya kazi ya kulima kila siku. Mwanangu umelala, mimi nikikunyonyesha hapa sasa hivi utaamka wewe. Oh. Ah. Kashatuma mje mchukue mwanangu eh. Ah, mimi simtaki. Mchukueni. Mchukueni. Mimi nawaua. Mchukueni. Amtaki. Eh? Unataka nini? Kula. Miago. Sasa nyinyi mtaniambia mimi na.
Nini unataka kuleta uchulo? Eh?
Mimi nimechoka nakwambia, nimechoka na kama nimechoka na ukatili wako mfalme, kila siku anatafuta kuwa ni nani?
Umechoka nini?
Ni vizuri unavyofanya mume wangu.
Wewe kama nani?
Mimi kama mkeo.
Huwezi ukayatafuta ninayafanya mimi. Wewe acha, acha. Mimi ndiyo Mfalme Mbogo. Niko tayari hata kuishi katika himaya hii peke yangu. Nitaendelea kuua.
Unakosea mfalme. Unakosea sana mfalme, nakwambia.
Ya ache ninayosema, wewe ni malkia wangu ambaye unakaa ndani. Acha kuniingilia mambo yangu kabisa katika himaya yangu. Pumbavu, unaleta leta leta maneno magegege. Wewe nitakufukuza. Ingia ndani.
Basi kaa peke yako
Kwenda.
Nyinyi wakina nani?
Haupasi kujua.
Aha. Nyinyi ni walinzi wa Mfalme Mbogo?
Unaongea nini?
Mmeamua kunifuata mpaka huku?
Kaso! Hey! Fanya!
Kama hivyo unavyoona, kuna miogo kati tunaweza kuchimba. Lakini mimi bado nina mawazo sana bibi yangu.
Ndio.
Yaani sijui nifanyeje na kichwa kinanizunguka sana.
Ni kweli. Unajua yule mzee wa kile kijiji ana roho mbaya sana. Yaani tena ni katili kabisa. Ila mimi ninachoweza kukuambia kitu kimoja mkali ni hivi. Najua kwamba utakuwa na mawazo mengi sana kuweza kumfikia yule bibi yako. Lakini kwa wakati huu sio kuweza kufikiria hayo. Sawa? Yule bibi tayari ameshakuwa ni mzee. Sawa? Atamwona tu huruma na atamwacha. Atakaporudi utamkuta katika hali nzuri tu, hataweza kuzurika lolote lile.
Kwa walinzi wa Mfalme Mbogo jinsi walivyokuwa na roho mbaya, sijui kama ataweza kumwacha.
Ndio. Mimi sifikiri kwa hilo. Suka! Suka! Ha! Ha! Nini Suka? Wanakuja twende twende.
Wewe mfalme tukufu, hakika kijiji chako kinaangamia na kwenda kinyume na vile nilivyokuagiza. Damu ya wanakijiji wako naitoa ni sadaka kwetu, isipokuwa hiyo ni kwa ajili yako. Jamoto utazidi kukiona.
Vipi malkia wangu?
Vipi mfalme? Vipi mfalme? Basi tuachie hii kazi. Tuachie hii kazi.
Nikaze.
Mama, jikaze. Msipige kelele, msipige kelele. Mwiko kupiga makelele namna hii. Jitahidi, jitahidi. Mtoto wa malkia tena makelele. Twende tupeleke ndani. Twende ndani. Twende ndani. Ingia. Nenda wewe. Jikaze, jikaze. Ngoja, ngoja nitangulie.
Jitahidi.
Usipige kelele vibaya. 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 Vibaya kabisa. Haya, jitahidi, jitahidi. Rudisha mlango. Rudisha.
Vipi maendeleo?
Mfalme mtukufu, mkeo amejifungua.
Amejifungua?
Lakini amejifungua mtoto mlemavu.
Mlemavu?
Ndiyo mfalme.
Hata mimi napata mlemavu.
Ni mapenzi ya Mungu.
Hii nitafanya nini katika himaya yangu? Hakuna kitu nilikiona nuksi kama walemavu leo, alafu mimi mke wangu anajifungua mlemavu. Walinzi! Nasema nendeni mkamtafute yule mlemavu, mkimpata ua. Ndiyo mfalme. Nendeni haraka sana.
Wanakijiji wenzangu, matukio mengi ameshatufanyia Mfalme Mbogo. Kaua vilema, watoto wakikosa wakifanya fujo kidogo tu wameuawa. Tunakokwenda wapi jamani? Huyu Mbogo, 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 Mbogo.
Wana kijiji wenzangu, anayehukumu kweli huhukumiwa. Ninajuta niliyoyatenda. Nimeua walemavu, nimefanya matendo mabaya, lakini Mungu amenionyesha. Mke wangu alikuwa mjamzito, naye amezaa kilema. Maskini, nilikuwa sijui. Naomba wana kijiji wenzangu, nilikuwa silielewi nilitendalo. Naomba walemavu kama walemavu, jamani, ni binadamu kama sisi. Jamani, nasema tusiwanyanyapae walemavu, tuwe nao jamani. Mimi ninamuomba Mungu anisaidie kwa makosa niliyoyatenda. Asanteni.
Anathubutu kusema sisi walemavu hatuna hatia. Tunasababisha mimea isimee. Tunasababisha kijiji cha Mtema kikose maji kwa sababu ya walemavu. Walemavu tuna makosa gani sisi? Walemavu tuna makosa gani sisi? Sisi ni watu kama watu wengine. Sisi tuna haki za msingi. Unapata wapi mfalme kusema walemavu hawana hatia? Unapata wapi kusema walemavu wana kijiji kinakosa mtu kusema walemavu? Ninamtoa leo Mathayo kwa sababu kutetea uhai wangu mimi. Mathayo amesema uhai wangu mimi, namtoa leo Mathayo. Kosa lipi amefanya Mathayo? Ndio yake anatoa kwa sababu kwangu mimi Mathayo.
Kale Mathayo.
Wangu yangu. Nilela nani niye mwe? Ni kilema mwe.
Bibi.
Oi mama.
Bibi.
Oi. Eh. Mama. Mama. Oi. Mkali wangu. Oi. Eh.
Bibi.
Wakomafu. Wabaya. Oi. Moni lela mwe. Eh. Eh. Mjukulu wangu. Kochola basi. Nilela nani nie? Eh. Sina mwana. Kitukulu changu ndo mwanangu. Oi mama. Yee! Mkali wangu. Eh. Oi. Mkali wangu. Uteketea.